Hii ni eneo la tofauti kabisa na uliolizoea kwenye ChillnaSky. Hapa nipo katika studio ambazo umekuwa ukizifahamu kwa hits zake mbalimbali. B Hits, lakini sasa hivi inaitwa B Extra, au sio? Na miongoni mwa studio za makampuni ya muziki ambayo yameleta mchango mkubwa sana kwenye muziki wa hapa nyumbani Tanzania. So nipo katika studio za B Extra ama zamani B Hits, na nipo na founder, na Hermy B ni mtu ambaye wengi wanamfahamu kama producer peke yake, lakini ana mambo mengi zaidi ambayo huwa anafanya nyuma ya vile ambavyo wanavifahamu, ambayo tungependa kuyafahamu leo hii. Kwa hiyo kwanza ni kitu cha pekee sana kuweza kupata fursa ya kuzungumza na Hermy B leo hii, kwa sababu ni mtu ambaye yuko exclusive, ngumu kumpata, na ameamua kutubariki bwana na uwepo wake leo kwenye ChillnaSky. Kaka, nimefurahi kuongea na wewe. Kwanza kitu ambacho ufahamu ni kwamba Hermy aliwahi kuwa bosi wangu bwana, na pesa niliyokuwa nalipwa kutoka kwa Hermy B ilinisaidia sana kwenye maisha yangu, na nikasaidia kugrow talent nyingine ya mtu anaitwa Joseph Lai. Kwa hiyo tulimwajiri, tukamtoa Musoma, tukamleta mjini, tukawa tunafanya kazi ya ku update website ya Times FM.
Yeah, bro.
Na hela nilikuwa nalipwa ilikuwa ni hela nyingi, ilikuwa M3 kwa mwezi.
Yeah.
Ilikuwa ni hela nyingi sana kuongezea na kingine ambacho nilikuwa nakipata. Hiyo sitaisahau.
Nashukuru bro. Na mimi nashukuru kwenye mchango kwa sababu wakati niko Times nakumbuka tulikuwa tunajaribu ku revamp station na kurekebisha. Unajua Times ndio moja ya station ambazo za mwanzo kabisa kwa Tanzania ku accept kwamba mziki wa Kiafrika una mchango mkubwa sana katika nchi yetu na kwenye bara. So wakati wewe unaingia pale, that time nilikuwa nakuona kama ni guru, na mpaka sasa hivi umeniprove mimi kwamba you are guru wa media, especially kwenye masuala ya kimtandao, kwa sababu mimi nilikuwa ni mmoja wa mashabiki wako na nilikwambia kwamba nasoma vitu vingi kupitia wewe.
Kabisa kabisa.
So ulipokuwa unafanya ile kazi, sikuwahi kudhani utaweza kuja kuwa na kitu kama hichi, Simulizi na Sauti, sijui ChillnaSky.
Yeah.
By then it was your dream, tulikuwa tunazungumza.
Sure.
That time umeondoka mzee, ukaja ukanionyesha umefungua now this. Hongera sana. Hongera sana.
Nakumbuka Hermy alikuwa ananiambia, kwani wanakulipa kiasi gani huko? Ulikuwa unataka sana univute nije kabisa kuwa full Times pale.
Yeah.
Hii ni jinsi ambavyo ulikuwa unaamini uwezo wangu, umekuwa ukiniamini mpaka leo. Hiyo kwangu ni heshima kubwa sana.
Nashukuru sana bro.
Okay, so kitu ambacho mfahamu Hermy ni kwamba amekuwa katika maendeleo ya radio kadhaa hapa Times, by the way, sasa hivi yuko Efm na TVE. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho amekuwa kikifanya pengine kwa muda mwingi zaidi kuliko hata muziki, na watu wengi hawafahamu kuhusiana na hilo.
Yeah.
Kwa Times FM nadhani ndio umekuwepo kwa muda kidogo.
Yeah, lakini sasa unajua mimi hii biashara ya media bro ni kama ilikuwa ndani ya damu.
Oh.
Yeah, kwa sababu mimi nimeanza kwenye media nilikuwa na miaka sijui 19, 18 au 19. Na nilianza na Magic FM.
Okay.
But by then mimi nimeanza na kitu inaitwa Classic FM. Classic FM kipindi hicho ilikuwa ya Kiingereza.
Ilikuwa Kiingereza hivi. Yeah.
By that time nilikuwa ni DJ na mimi nimeanza kama DJ.
Okay. Yeah.
Wala si mtangazaji, nikahamia kwenye utangazaji ndio nikahamia kwenye production. Umeona? Yeah. Ilikuwa ni Classic na CTN, then nafikiri walinunua au watu walikuwa na share zaidi, ndio ikahamishwa ikaenda kuungana na DTV, ndio Magic FM ilipoibuka. Kwa mimi ni zao la Magic FM ambapo ndo anatoka Majay, ndo anatoka Dizo, ndo hao wote ni partners wangu ambao tunafanya kazi na Efm sasa hivi. Anatoka Sebo, basically
Kwa hiyo kumbe Majay umefahamiana naye tangu Times. No, tangu Magic.
toka Magic.
Oh yeah, tangu Magic. Okay.
Yani ni kile kizazi ambacho tuliibukia pale, yani cha shida na raha.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tumekuwa tunafahamiana, tuna relationship ya zaidi ya miaka 10 na 10 hata inaweza ikawa imefika 20, ni probably 20 years, yeah.
Yeah. Lakini ni kuanzia wapi ambapo uliamua kuwa nyuma zaidi, ukaacha kuwa kusikika?
Okay, I think wakati nilipo, unajua mimi nilikuwa nimefanya kazi nyingi. Wakati nafanya mziki, at the same time nimekuwa nafanya kazi tofauti tofauti ambazo basically zote zinahusiana na media. Umeona? So wakati nafanya hizo kazi, I came to realize kwamba hizi kazi zinanihitaji.
Na pia kwenye kipato nikilinganisha zile kazi na nikilinganisha na kipato ambacho napata kwenye mziki, basically yani there was no option naweza nikaegemea huku kwenye mziki.
Yes.
So muda wote ilibidi niwe nyuma kutokana na wingi wa majukumu. Umeelewa? Kuna nyakati nilikuwa siwezi kupatikana kabisa, labda nimesafiri au ninahitajika sehemu, na kuna baadhi ya kazi zilikuwa zina require mimi nisiwepo mbele ya media. Umeona? Kwa hiyo ilibidi tu, yani naturally ilibidi nijivute pembeni. Na pia kuna nyakati pia nilikuwa napewa kazi mpya ambazo ni challenges, ambazo zilikuwa zinanihitaji mimi ni concentrate zaidi kwenye kujifunza. Kuna nyakati naenda masomoni napotea miezi 6, mwaka mzima. Kwa hiyo yani ilitokea yenyewe kama yenyewe. Hata sidhani kama ni maamuzi yangu mimi kupotea.
Okay.
Yeah.
Okay. Nafahamu umesema masuala kusoma. Nafahamu kwamba degree yako ni ya SUA, si ndio?
Ya wanyama.
Ya wanyama. Esco, by the way, umesoma wanyama.
Naye kasema
SUA? Yes.
Wow.
Okay.
Yeah.
Naamini kwamba hujawahi fanyia kazi. Au ushaifanyia?
Sijawahi kuifanyia kazi. Nisiwe muongo.
Okay.
Sijawahi kuifanyia kazi.
Aha.
Japokuwa nilikuwa na GPA nzuri sana. Nilikuwa na GPA nzuri, lakini nafikiri hapo katikati, unajua wakati unaenda kuendelea kukua ndio unapojitambua.
Okay.
So nilivyokuwa naendelea kukua nikawa natambua nini exactly nataka kufanya na wapi nataka kuegemea. Yeah.
Ambao ni media na muziki.
Media na muziki kwa ujumla, media, events, music, yani vitu vyote hivyo ndio vitu ambavyo kwa mimi vinanifurahisha.
Okay. Okay.
Yani ukiniamsha sisumbuki. Lakini kwa kusoma animal science kwa sio mchezo bro. Kuna biology moja kule yani. Wewe nikuletea paka hapa sasa hivi nikwambia huyu paka anaumwa, wewe unaweza ukajua anaumwa nini.
Au ngumu sana. Yeah.
Yeah, kwa that's what happened.
Okay. Na kuhusu kusoma hapa katikati, ilikuwa ni vitu gani ulikuwa unaongeza zaidi? Umesoma kitu kingine kwa maana ya kwenda kozi kabisa ya hizi mitaala ya kikawaida, ama ni kozi tu fupi fupi?
Nyingi, kuna kipindi mimi ilibidi kwa kuwa nilikuwa nimeshafanya maamuzi, ilibidi kabisa nifanye degree ya sound engineering proper.
Oh. Okay.
I'm a certified sound engineer. Sio wa kuotea otea.
Yeah. Yeah.
Umeona, hata muziki wangu kusikia you can tell the sound.
Uh-huh. Crispy clean.
Ehe, nimeenda shule.
Yeah.
Then vitu vingine ambavyo nimesoma soma ni short courses. Inaweza zikawa ni in terms of certificates, diplomas, yeah. Na sasa hivi nipo nasoma. Sasa hivi nipo nasoma.
Oh, nini tena?
Yeah.
Nini? Unataka nini tena? Okay.
Ni kwa sababu biashara ambayo inaifanya, biashara yetu ya media bro is very dynamic.
Ah, yeah.
Sio biashara ambayo unaweza ukasema kwamba imetulia. Things change, na sasa hivi tuna internet ambayo imetuconnect globally, yani kina kila mtu. Kwa hiyo jinsi ambavyo information inakuwa consumed sasa hivi ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo ilikuwa inakuwa consumed miaka 10, 15 kabla. Vitu vimebadilika. Sasa hivi ikitokea taarifa bro, sasa hivi hapa, before hata physical TV and radio hazijatangaza, watu wote wanajua.
Watu wanajua.
Sasa wewe unaenda kumsimulia nini?
Yeah.
Umeona? So there's more for us kwenye ku add knowledge ili kuweza kudeal na kadamnasi ambayo tunaihudumia. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo ndio mambo ya strategic management na nini, ndio vitu ambavyo nasoma sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Okay. Ulipotoka Times kwenda Efm. Efm ilikuwa kampuni nzima, ilikuwa changa sana.
Yeah.
Huo ulikuwa ni uamuzi rahisi?
Kwangu mimi ulikuwa ni uamuzi rahisi.
Okay.
Kwa sababu hata wakati naenda kufanya kazi na Times, Times ilikuwa iko chini sana. Yeah, ilikuwa iko chini sana. Kwa hiyo kilichotokea ilikuwa ni kwamba umekabidhiwa kampuni haina chochote, inabidi utengeneze chochote, sio tu kwa kuweza kufeed ile kampuni, na wewe pia, kwa sababu you can only survive if the company is doing well.
Yes.
Yeah, kwa hiyo nilivyotoka, by the time naiacha Times, Times ilikuwa iko vizuri sana. Efm ilikuwa ndio imeanza, but you could see kwamba hili ni ua ambalo linakuja kuchanua.
Yeah.
Unaona, so maamuzi yangu mimi yalikuwa ni straightforward bro. Sikufikiria mara mbili. Yeah, nilikaa na tulikuwa mimi, Majay, Dizo, tulishazungumza sana. So it was just a time kwamba bwana, Times tumemaliza makubaliano yetu, shift to E.
Okay.
Yeah, it was easy but not easy kwa sababu The part of kuamua kwenda ilikuwa ni rahisi kwa sababu nilikuwa najua kwanza naenda kukutana na marafiki zangu. Ni watu ambao we've had a very good chemistry ya maisha, sio tu kwenye kazi, maisha. Ni mtu ambaye unaweza ukamkimbilia ukaongea naye.
Yaani Majeni mwanao hivyo yani.
Maje, Dizo, hao ni watu ambao yani achana na swala la kazi kabisa, achana na kazi.
Mwanao yani. Okay. Yeah.
Tunaishi kama kaka na mdogo wake na ndugu yake. Umeona? Yani there are times sisi huwa hatudiscuss kazi. Na wale unaweza ukachukua tuna hang out, we are not speaking about kazi. Kwa hiyo mimi kumove ilikuwa ni rahisi kwa sababu najua naenda kukaa na washikaji zangu wa damu, yani washikaji ambao wameniona mimi nikiwa na miaka 17, 18, nikiwa sijui kitu, washikaji ambao walinisaidia kujua production ni nini.
Yeah.
Umeona? Lakini sasa ugumu ni kwamba station inatakiwa ifikie malengo. As much as sisi ni washikaji, but when it comes kwenye kazi sisi sio washikaji kabisa. Yani kuna nyakati watu wanabadilikiana. Yani kuna hizo lines ambazo tumeziset.
Okay.
Na nafikiri kwa sababu tulifanya kazi Magic tukapata mwongozo mzuri. Unaona, si Magic imetuongoza vizuri. Kulikuwa kuna jinsi ambavyo kiongozi wetu alikuwa Mzee Kasongo. Mzee Kasongo si mchezo.
Huyu Hamza Kasongo ndo kwa bosi wenu.
Hamza Kasongo. Ndio alikuwa bosi wetu na radio manager alikuwa ni Dativa Zimango.
Yuko Dodoma sasa.
Yuko Dodoma.
Yeah.
Kwa hiyo Mzee Kasongo alikuwa sio mchezo. Yaani ukizingua tu yani yeye na wewe.
Okay.
So tulijifunza mipaka ya kazi, mipaka ya urafiki ambayo ndio tumetoka nayo, tumekuja nayo kwenye biashara ambayo tunaifanya sasa hivi. Kwa hiyo tunajua kabisa kuna nyakati za kazi na kuna nyakati za urafiki. Sasa kwenye kazi tulijua kabisa kwamba kampuni inahitaji kukua. Kwa sababu pale watu hawaja invest pesa tu bro. Pale pana investment kubwa ya ubongo. Umeona? Yaani ukiangalia creativity ambayo tumeibuka nayo kwa miaka nenda rudi, you can tell kwamba sawa hela inakuwa invested but the brain zinafanya kazi. Creativity is very good. Na watu wote, the whole team. Yaani kuanzia mfagiaji kwenda juu, people are creative. People are happy, people are creative. So ile ndio ilikuwa ni challenge kwamba mnaingia kwenye station ambayo ndio inaanza kukua. Kuna stations nyingine ni kubwa, zinafanya vizuri sana sana sana. Yaani zinafanya vizuri hewani, kwenye vipindi kimoja kimoja, zinafanya vizuri kwenye masuala yake ya promotion, zinafanya vizuri kwenye events kama wakifanya events, zinafanya vizuri pia kwa upande wa corporate world, kwa clients kwamba wanakubalika. Sasa how do you penetrate?
Yes.
Umeona? So hapo we had to find a way ya kuvunja hiyo huo ukuta. That's where tulianza kuchangamka, kwa sababu pia kama station haingizi tunarudi pale pale na nyie hamli. Umeona? So hiyo ndio ilikuwa ni part ngumu. Lakini kwa mtu ambaye nimefanya kazi kwenye media toka nikiwa mdogo sana, ilikuwa ni ngumu, lakini ndio challenge mpya, una accept, unajifunza new tactics, unaangalia jinsi ya kuwapiga wenzako.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni bro, ushindani ambao umetokea hapa katikati.
Eh?
Unajua kuna time mtu anakupiga na wewe mwenyewe unacheka alafu leo unampiga. It's been a very good ride yani.
Oh yeah.
Yeah, siwezi kulalamika kabisa yani.
Okay. Kwenye zile sura za Efm, ni ngumu sana kukuona wewe, lakini nafahamu kwamba katika management ni mtu mkubwa na una maamuzi makubwa. So why wewe uko hivyo? Yaani uko hutaki kuonekana mbele? Yaani kazi yako ama kazi yako ndio uko hivyo?
I think kwa sisi jinsi ambavyo tumejigawa, kuna watu ambao wanatakiwa wawe mbele au ni representatives wa kampuni, alafu kuna wengine ambao sisi tuko nyuma.
Yeah. Oh.
As much as kwa mfano kwa position yangu kwa kweli natakiwa niwe mbele, but at one point huwa na enjoy kuwa nyuma zaidi. I would like to see wafanyakazi wangu na watu wengine wanaonekana mbele zaidi. I do not like to shadow, labda overshadow my presenters au nini, hapana.
Okay.
I think they deserve kwa sababu they are doing a very good job. Na mimi unaona kama sasa hivi umenifuata for interview na mimi nimepata nani limelight yangu. Umeona? So I think Mungu anapanga nafasi yako Kwa muda.
Okay.
Yeah.
Oh yeah. Na umezungumza kuhusiana na competition, na sometimes naonaga mpaka watu mnapiga na faulo. Kama last time kuna events ilifanyika siku moja, mmepanga mjengoni wakaja na ya kwao, na niliona Majay aliongea na ilimuuma kidogo. So kuna wakati inakuwa personal kabisa na unahisi this guy is, it's not fair, kwa nini unafanya hivi?
I feel sometimes inakuwaga ni personal.
Yeah.
Sijaelewa kwa nini, kwa sababu kuna certain kind of events you wish, unajua hii ni competition, this is a business competition, lakini kuna vitu vingine I wish tuungane wote kwa pamoja, kama ni certain message tunajaribu kupeleka wote kwa pamoja, tuwe kitu hiki kimoja.
Yeah. Yeah.
I think there's a point where there has to be a competition, but there's a point whereby media houses have to accept each other na kufanya kitu kwa pamoja. Yeah? So kwa mimi I feel kuna vitu navionaga ni personal kabisa, yani ni personal. But sielewi kwa nini, kwa sababu huwa sijapata nafasi ya kumuuliza mtu upande wa pili kwamba why did you do this?
Yeah.
Yeah. Na hata hao labda na sisi tuna vitu tunafanya ambavyo na wao upande wa pili watu au wenzetu wanachukulia kwamba ni personal na hawapati majibu labda kwa sababu hawajatuuliza. But I think kwa competition it's fair play. It's fair play kwa sababu pia it helps us to, kwa sisi kama media house inatusaidia pia kujitambua kwamba tuna nguvu kiasi gani. Umeona? Kama una set kitu katika siku moja na mwenzako ana set siku moja, muda ule ule, labda na wasanii wale wale, value ya kiingilio ni ile ile, alafu mmoja anajaza mwingine hajazi, that says something, bro.
Wasanii wale wale. Yeah. Yeah.
When it comes to statistics, hiyo imeshazungumza, wala hatuhitaji kuzungumza zaidi.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo me I think ni competition nzuri sana. Whether it is personal, not personal, in the end
Kwa sababu mimi ninavyoichukulia hivyo competition, hata sisi kwenye biashara yetu, the more mwenzio anavyofanya kazi zaidi na kuwa creative, anakuamsha wewe hulali. Kwa hiyo mwisho wa siku matokeo ni kwamba kama ni clients mnapata wengi na nini.
Exactly, yeah.
So competition nadhani ni muhimu sana.
Competition ni muhimu.
Yeah.
Yaani kusipokuwa na competition, ubunifu unalala.
Absolutely.
Umeona? Hatutopata vitu vipya, hatutopata vipindi vipya, hatutopata watangazaji wapya. Umeona? Hatutotambua kwamba kuna mtangazaji ana value kubwa sasa hivi Tanzania, kila media house inamgombea. Umeona? So competition is very necessary. Kwa chochote kile. Hata kwa familia zetu tuna competition, bro.
Yeah. Kabisa. Mkiona jirani kapiga mjengo unasema sisi tuko wapi?
Unaona?
Unapambana. Very, very true.
Exactly, yeah. Yeah.
Sawa sawa. Singeli, hakuna ubishi kwamba Efm imekuwa na mchango mkubwa kuliko taasisi yoyote. Wakati mnaanza kuwekeza nguvu kwenye ule Uswahili na Singeli, mlikuwa mnadhani mngefika hapa leo mpofika?
At one point yes, lakini kwa ukubwa huu labda tulikuwa hatukudhania.
Yeah.
Lakini tulijua kwamba kabisa hiki ni kitu ambacho Mtanzania Mswahili anakipenda, na ukimpatia kile anachokipenda ataenda nacho. Wakati tuna design kila kitu, tulikaa chini na kumchambua msikilizaji wetu ni msikilizaji wa aina gani. Ndio hapo tuliweza kupata format nzima ya station. Ndio hapo tuliweza kujua kwamba singeli ni aina ya mziki ambao unasikilizwa. Kuna singeli, kuna mnanda, kuna sijui mchiriku. Hizo zote ni aina ya mziki ambazo Waswahili wanasikiliza, na ukienda huko mtaani zinasikilizwa kuliko hata si ajabu Bongo Flava tunazoziongelea.
Yeah.
Kuna vitu vinaitwa vigodoro, mzee wangu.
Hatari kabisa.
Exactly. Yaani vinajaza usiku kucha.
Ni lifestyle ya watu.
Exactly.
Yes.
Umeona? Vile ni vitu ambavyo Mswahili amekuwa anaishi navyo miaka na miaka. Mimi nimeishi Ilala. Swala la mtaa kufungwa, watu usiku kucha sijui wanamcheza mwali kinapigwa kigodoro, ilikuwa jambo la kawaida. Yaani wakishafunga mtaa mzee, kama umekuja na gari lako wewe kalipaki CCM tu au tafuta njia nyingine kama ipo sasa.
Tafuta au tafuta njia nyingine. Oh, okay.
Mitaa yetu Uswahilini unajuaga, yani mtaa huo kuingia, mtaa huo kutoka.
Lazima airishe safari.
Kwa yani hii ni culture yao.
Okay.
Kwa sisi tuliingia kwenye culture yao kwa sababu sisi tunataka kumpa Mswahili ile burudani, ladha na products na elimu. Tunataka kumuentertain, tunataka kumuelimisha, tunataka kumuempower. Umeona mtu huyo. Kwa hiyo lazima kwenye burudani uende kwenye kile ambacho anakitumia. Japo huyo huyo Mswahili lazima utambue kwamba Mswahili pia sio mjinga bro.
Kweli.
Mswahili huyu huyu anamjua Wizkid. Umeona? Mswahili huyu huyu anamjua sijui Rick Ross.
Hata Chris Brown.
Exactly, umeona?
Hey.
Kwa hiyo ni kitu ambacho Unampatia kilicho chake, lakini pia unamuongezea na vya wengine. Hiyo ni kumempower, kumfungulia dunia au njia nyingine aione katika hali tofauti.
Okay. Okay.
Yeah.
Interesting. So hii hapa ni ChillnaSky na hii ni ST Bongo, nipo na Hermy B. Pati ya kwanza nimesema tuzungumze zaidi upande wake wa media. Tunaporudi zungumze kwenye muziki ambapo wewe unafahamu au unamfahamu zaidi, ambako bila shaka ulikuwa na hamu zaidi ya kusikia kuhusiana na upande huo. So tunapata break fupi, tukirejea kuna mengi mazuri na ya kuvutia kuongea. So stick around.